Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, kuna jambo la heri.
Jambo lili lipi?
Naomba uniahidi kwanza kwamba hautofanya chochote.
Sasa nakuahidi vipi wakati hilo jambo silijui? Eh? Unataka nikuahidi nini? Au unaniona mimi mkaidi? Unataka mpaka sikukuu ya Idi? Hmm? Wewe mtoto wa mama Idi?
Mwanetu amerudi.
Semeni amerudi.
Amerudi. Subiri basi kwanza.
Nini?
Naomba uniahidi kwamba hutomfanya chochote.
Nataka nizungumze na mwanangu. Si amerudi mwanangu?
Karudi ndiyo, lakini sasa subiri mimi namuita.
Haya, simfanye kitu chochote.
Kweli?
Simfanye kitu. Si amerudi Semeni? Haya. Mwite, nataka nizungumze naye kama baba.
Aya, sawa mwanangu.
Haya. Mwite haraka sana.
Na Semeni.
Mwite. Mwite aje. Oh, wow, oh, Semeni. Huyo ehe. Wewe. Sisi tuna hangaika utafuta hela usome.
Basemeni, Basemeni, Basemeni.
Unapiga mtoto! Unapiga mtoto!
Ni achana na mimi.
Unapiga mtoto! Hii mama anaua mtoto huyu. Mama! Wewe! Wache mtoto! Aya! Wewe!
Basemeni!
Wache mtoto!
Basemeni! Wewe Basemeni! Basemeni, mwache mtoto utamuua.
Mama! Nini? Wewe! Wache mtoto!
Basemeni!
Wewe! Wewe!
Basemeni!
Wewe wache mtoto! Wewe! Utaua mtoto wewe! Wewe! Wewe baba Semeni wewe! Wewe baba Semeni wewe!
Basemeni!
Utaua
Wataua Basemeni!
wewe! Kiredio. Habari bwana.
Safi ndugu yangu.
Ah, vipi ndugu yangu, mbona naona umenyong'onyea hivi?
Nimenyong'onyea kweli ndugu yangu. Na matatizo na nadhani matatizo yangu unayajua, haya mambo ni mazito.
Maskini, pole sana.
Yaani jana nyumbani nimetoa barua serikali za mtaa. Toka jana nilivyoingia ndani mimi sijatoka nje, sijala, sijafanya kitu chochote mpaka muda huu. Yaani hapa nikasema nitoke nikufuate wewe ndugu yangu, tuje tukae tushauriane. Haya mambo yamekuwa mazito namna hii mpaka kuitana serikalini. Kweli ongaonga wa kuniita mimi serikali za mtaa?
Mimi ulikuwa unanifuata?
Nilikuwa nakufuata wewe ndugu yangu, tukae tushauriane.
Kweli?
Ndio.
Bwana ndugu yangu, ili swala kama limefika huko, ili swala ni zito. Yaani mimi hapa labda cha kukushauri ndugu yangu, kule ujue ukienda utaozea jela. Serikalini kule. Mambo kama haya wanayakomalia. Wewe hapa cha kufanya hapa, wewe inabidi umtafute Onga. Umtafute Onga, ukae naye kiutu uzima, serious, muongee, umuombe msamaha. Sio hivi uletelete makuzi, mkae ile bwana Onga, mimi hivi na hivi, mnaelewana safi.
Sasa mimi siwezi kumtafuta ongaonga peke yangu sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Sisi watatu ni washikaji. Yaani hata kama matatizo yametokea, matatizo yatabaki pale pale, lakini ushikaji wetu hauwezi kufa. Sisi tulikuwa tunapendana mpaka hapa mtaani wakawa wanatuita mapacha watatu. Sasa hivi inakuwaje wewe unarudi upande wa ongaonga, mimi unaniacha peke yangu? Wewe ndio unakuwa kama mzani. Wewe unatakiwa uangalie kule kusiharibike na kwangu kusiharibike. Wewe unaniachaje mimi peke yangu? Mimi ninachokitaka hata kama tunaenda kwa wewe bwana Onga, wewe unakuwepo. Ushanielewa? Ili hata ikitokea complain yoyote, wewe inakuwa rahisi kumzuia Onga. Mimi nitapata wapi ubavu wa kumzuia ongaonga saizi? Naweza mimi akiamua chachamae ongaonga, mimi naweza kunyanyua hata mkono kwa ongaonga.
Mimi ndo nikupeleke kwa Onga Onga?
Ndio.
Au
Yaani wewe katika ile jambo ujue ndo mshenga. Yaani wewe lazima ubalance. Ubalance huku na huku. La sivyo mambo yatakuwa mazito. Kwanza kuitana serikalini, vitatokea vishawishi huko kwa serikali. Serikali haina undugu. Haya mambo ni kukaa tumalize wenyewe kiundugu. Serikali haina undugu. Utapelekwa pale mara Central jela.
sawa. Sawa, mimi nitakupeleka kwa bwana Onga. Lakini tukifika kule bwana, mimi siongee hata kitu hiki. Wewe zigo lote ni la kwako mwenyewe, utalibeba utafika nalo salama.
Wewe ndio utakayeongea naye. Wewe ndio pale utakaenda kuomba msamaha. Mimi pale sitaongea chochote kwa sababu mimi na nikisema niongee na mimi nitaonekana labda tulikuwa pamoja na wewe.
Nasemaje? Kwa sasa hivi itakuwa uongo. Kwa sasa hivi itakuwa uongo. Mimi sijajipanga, ushaelewa? Lazima mimi nijipange, nijue nikifika pale naongea nini. Kwenda kuomba msamaha kwa kesi niliyokuwa nayo, jinsi ninavyoheshimiana na Ongaonga, sio jambo dogo. Ni jambo ambalo natakiwa utoke nyumbani ukiwa umejipanga. Niache nijipange, mimi nitakushtua anytime. Tunafika, tunazungumza, tunajua ninafanyaje. Lakini sasa hivi tukisema twende sasa hivi, sasa hivi itakuwa uongo, nitakosa cha kuongea mimi.
Sasa wewe subiria kesho, kesho kutwa mtondogoo afu uone. Wajomba watakuja kule kwako. Wanakubeba. Kule kule Lumande na unajua kule kulivyo mzee baba.
Wewe unaonekana kama uko upande wa Ongaonga wewe.
Ah.
Nitakushtua. Nitakushtua bwana.
Starehe mnazipenda lakini mwisho wake mbaya.
Semeni baba yako akupendi, baba yako hakutaki, baba yako kakuchukia. Eh? Baba gani viboko wewe, mateke wewe, eh? Fimbo nene nene anakupigia nazo wewe, eh? Ngumi wewe, kungatwa wewe. Anakuwa na nuksi, anakuwa na balaa, anakuwa na mtoto mbaya, anakuwa na mtoto mchafu, mtoto yani ueleweki, yani upo upo, yani ovyo ovyo. Eh? Babako hakupendi, baba yako hakutaki. Sasa mimi roho inaniuma kiwa kama baba. Mimi ni baba yako mdogo na roho inaniuma, ni damu moja. Huyo ni kakangu na ninavyoona wewe anakutesa, roho inaniuma. Na sipendi mwanangu Semeni uteseke kwenye roho yako, wakati mimi baba mdogo niko hai. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, nilikuwa nakwambia tuondoke mimi na wewe turudi kijijini kule kwa bibi na babu na shangazi zako ambao wapo kule, wadogo zangu na dada zangu, ukakeketwe hivi. Yaani ukishakeketwa unakuwa mwanamke jasiri sasa, unakuwa mwanamke shupavu, mwenye kujiamini, mwenye kujielewa, mwenye kuto kushindwa kila jambo. Unakuwa malkia wa nguvu, unakuwa madam superhero wewe hapo, eh? Unakuwa unapendeza safi kabisa, watoto wanakuwa na mwanamke ndio huyu, au sio mwanangu? Eh?
Wewe usinidanganye. Alikwambia mtu ukeketwe ndo mtu uwe malikia nani? Kwanza shule tumefundishwa mambo ya kukeketwa hayo. Na pia serikali kila siku wanasema hamna kukeketwa. Kwanza unaweza mtu akakeketwa alafu vyombo vile vile anatumia mwingine. Unajua kuna madhara, kuna ukimwi na pia damu nyingi zinatoka. Unataka mimi nikeketwe? Na ukizidi kuniambia maneno hayo namwambia hadi baba.
Hi, unamwambia baba mwenyewe baba gani? Baba mwenyewe wa viboko. Baba mwenyewe anakuchapa kila siku.
Na kama babangu hajasikiliza maneno kama hayo nikienda kumwambia na kushtaki serikalini.
Ah, baki na mwalikilanga wako. Wewe utabaki kuwa mwalikilanga kama unisikiziwe mwalikilanga. Mwalikilanga mkubwa wewe. Kilangaso. Unakupa vitu vya maana unaona mimi mjinga. Angalia mtano mwalikilanga. Unaona ndio unapita te te te. Mwalikilanga wewe. Te te. Ubaki na mwalikilanga huo. Unaona usiambiwe kitu wewe. Una baba mwingine zaidi yangu.
Good morning class. Good morning sir. Monica Zeze. Mwalimu Itangi Kisambaa. Nimechanganyikiwa mpaka naongea Kisambaa darasani. Yes. Kwa jina mimi naitwa Mkoloni.
Bwana Mkinga. Vipi tena? Mbona ghafla ghafla sana?
Ah, salama bwana.
Kuna nini?
Bwana, mimi nimekuitia hapa, kuna mtu hapa nimekuitia kama surprise.
Nani mwanangu?
Mwanao usipo nyumbani bwana. Hapa kuna mtu nimekuitia, sema relax, usipanic.
Mkinga wewe uelewe tu. Mimi siko sawa kabisa yani. Yaani hapo unavyoniona hapa basi tu kwa sababu binadamu tumeumbwa, tunatembea, ukiniona unaweza kama yule yuko sawa. Lakini mimi mwenyewe ndo najijua kabisa siko sawa.
Ni kijana mwenzetu, mtu wa kawaida tu bwana. Oya we. We mzee. Ah, njoo bwana.
Toka. Toka mtoto.
Njoo. Njoo bwana, sogea. Ah, sio mimi bwana huyu.
We ndo umenitia huyu? Ili gari bovu hili. Halina plate number, tairi hakuna kashata, ili usiku kupita barabarani, afu anataka kupita barabarani. Huyu sio kuzungumza na mimi. Huyu kuna sehemu yake kuu maalum anatakiwa aende akazungumze nao, sio mimi.
Lakini ndugu yangu bwana tu.
Kelele! Kelele! Wewe uruhusiwi kuzungumza na mimi, unazungumza na sheria. Ukitaka kuzungumza na mimi nazungumza na ngumi, na kutandika ya shingo, ya pua, vyovyote ninavyotaka mimi. Wewe mtu gani wewe usiyetumia akili? Hujielewi? Tunacheza wote wakubwa mpaka tunafikia hivi tuna watoto. Wewe wakwenda kufanya vitu vibaya hivi? Ulikuwa unaona utamu kati mimi naumia moyo. Sasa unazungumza na sheria, na ikishindikana kuzungumza na sheria, napanda dau mwenyewe na kunyonga kwa mkono wangu huu hapa. Huu hapa, huu hapa. Unaona kama mguu wa kuku, huu unafanya kitu tap na kuua. Pumbavu wewe. Na ningejua kama ananitia huyu mjinga nisingekuja mimi. Sitaki kumuona katika maisha yangu yote, yote. Azungumze na sheria, sheria itakapofikia hapo ndipo tutakapokaa sawa. Baadaye. Yaani hiyo ni baadaye, baadaye. Wewe nakupiga mchanga wa macho. Alafu ende ukasema tumekupiga scorpion. Ile kama jua kali. Na usimlete kwangu.
Nini? Nilikwambia mimi ndugu yangu. Hapo wewe upo hali namna hii. Ndo kama tungekuwa man to man. Mtubee saizi hapa tungekuwa tunaongea mengine hapa. Si ananizika wima huyu mimi. Hili jambo ni zito. Hili jambo tayari mimi limeshanishinda. Huyu bwana kashabadilikwa na roho.
Hili jambo ndugu yangu kweli zito. Jambo limekuwa zito. Yaani hapa kama tumbua lishaingia mchanga. Bwana, hapa mimi cha kushauri hapa ni kitu hiki kimoja. Wewe rudi kule kule serikali za mitaa.
Nkafungwe.
Ah. Hawakufunge nani? Kwani wale si ulisema walikuletea barua wale? Jana asubuhi. Sasa angalia, jana umekaa asubuhi, mchana umeshinda ndani, usiku umelala, mpaka leo tena muda huu. Wale hawakushindwa kuja kukufuata kwa kosa lako wewe, hawakushindwa kuja kukufuata kukugongea kong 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 kong. Au kuja kabisa kuvunja mlango ule kuingia ndani. Wana mamlaka hayo, wana uwezo, kila kitu chao wale serikali. Wanakubeba dimadima mpaka kule na kutupa ndani. Kwa hiyo bwana, cha muhimu nenda kawasikilize, kaa nao, sikiza ushauri wao.
Kweli nimekubali ule mziki ambao anasema yanaanzaga kama safari twende fulani ukaone. Kumbe ana nguvu, ni hatari. Yakishanasa ndo uponi.
Ndo ukome.
Ndo ukome.
Na wewe ushakoma?
Nimekoma mimi.
Nenda serikalini. Twende.
Wapi tunapita?
Ah, huko kubaya. Twende huko huko. Kazana bwana.
Shemeji.
Mbona na begi?
Ndio naondoka hivyo.
Wapi?
Shemeji, mimi narudi nyumbani kijijini. Mimi naondoka kwa sababu mambo yanavyozidi kuendelea hapa mimi sielewi. Najionea mambo ovyo ovyo. Kwa sababu yalionileta huku nayafuata mimi kwangu mimi yajatimia. Naona ya kwenu nyie yajatimia.
Sasa nina haja gani endapo mimi nitakuwepo huku? Kitu gani kitakao kinachokuwa kinaendelea hapa? Kwanza hata kule nimevisi vitu vingi, kuna vitu navimisi kule huku hakuna. Shemeji yangu. Ila nachokuomba, nikiwa kama shemeji yako mimi, kitu chochote ambacho kitatokea na kitakachofanyika usisite kuniambia, niko tayari kupokea, kwa sababu wewe shemeji yangu una roho nzuri. Sawa?
Sawa, ila mimi naona ni vizuri ukamsubiri kaka yako umwage.
Nimsubiri nani?
Kaka yako umwage.
Wewe utani
Chini ya miaka 18. Kwa bahati nzuri mwene mtoto wake amesema ya mambo anataka yaishe kinyumbani.
Aise, Mungu amesikia kilio changu. Mimi mwenyewe pia kilio changu ilikuwa nasema haya mambo tuyamalizeni tu huku kinyumbani. Unajua sisi ni vijana bwana.
Sawa
Kuteleza ipo, wewe unajua mwenyekiti. Katika mambo ya ujana ujana kuteleza kupo. Kwa kama ndugu yangu ametuliza nafsi, amekubali tuyamalize kinyumbani. Ah, asante Mungu. Ehe.
sawa sawa. Baada ya kusema haya, unatakiwa yani hapa ulipe fidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapo kwenye faini mimi mwenyewe ndo nilikuwa napataka. Tunapigana faini wenyewe kishikaji, tunamaliza, maisha yanaendelea.
Bwana Kilidio, unatakiwa ulipe faini ya milioni 8.
Ha. Ah. Milioni 8.
Eh?
Usao milioni 8 mimi naipata wapi jamani?
Ili halina mazungumzo.
Ha. Ah. Milioni 8 kwa kitoto kipi sasa? Milioni 8 mwenyekiti, kitoto chenyewe kile cheusi jenge kwa na kitoto cha Kiarabu sangenipiga faini hapa nimpe kisima cha mafuta mimi.
Kwanza hapa nikwambie, usitake kuongea maneno mengi. Unavizungumza hivyo, je, tukikupeleka mahakamani?
Kwa milioni 8?
Basi twende ukafungwe.
Ah, hivi vitu vingine jamani natakiwa viangalie. Mimi natoa wapi milioni 8? Hali hii mimi ya kunipiga faini milioni 8. Onga onga anatumia dispenser kweli katika kichwa chake. Mimi napata wapi milioni 8?
Unatambua kama upo chini ya ulinzi hapa?
Najua.
Hii milioni 8 lazima ulipe na muli ushapigwa hapa.
Na vitu vingine tokeni tuzungumze. Mwenyekiti wewe ni kijana. Bwana Onga Onga pia naye ni kijana. Yule mtoto pia alimpata kiutotoni utotoni tu hivi hivi mazegelezegele hivi akapata kale kabinti. Kwa hiyo vitu vingine bwana tuje tukae hapa hapa mezani tuongee tuelewane. Msiniambie habari ya milioni 8 mimi.
Usitafute kuongea maneno mengi. Nakupa siku, yeye nakupa masaa 3 tu hapa. Uende urudi uniletee jibu hapa ofisini haraka haraka.
Hamna shida. Ah, kibinti kile cheusi nilipe milioni 8.
Wifi. Unajua yote wewe ndo shangazi ya Mwali.
Yaani wifi yangu, we acha tu. Yaani huwezi amini. Lawama zote zimenyangukia mimi. Nimepigiwa simu nyumbani, wanasema eti mimi ndo nazuia mtoto asikeketwe. Yaani we acha, nimelaumiwa. Unajua kulaumiwa, yaani nimelaumiwa hatari. Na ndio maana nikasema basi niache tu kwanza, ngoja hili lipite. Lakini mwenyewe sijapenda kabisa iwe hivyo. Naomba tu nisamehe wifi yangu.
Lakini wifi, Masantula wa mkoani kaweza kuja. Wewe hapa karibu.
Wifi wewe Masantula umjui. Mwenzio Masantula hasikie bomu hapo yanalia. Akisikia kuna mchele tu ubwabwa. Ah, Masantula mwenzio anaenda. Kitu mchele tu akisikia. Ah, Masantula anapenda ubwabwa wewe.
Nishakusamehe kabla hujafanya. Manake ndo nishaolewa kwenye familia yenu, nitafanyaje?
Mambo ya ukoo, unajua familia hizi. Inabidi tutengeneze kote kote.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kwanza vipi hiyo misala yenu? Imefikia wapi?
Ngoma bado ngumu kwa sababu hili swala sasa hivi lipo serikalini. Kwa sisi tumekaa tunasubiria matokeo.
Aya, ngoja tuone watasema nini huko. Lakini usijali wifi yangu, tuko pamoja.
Yaani kwa situation jinsi ilivyo hivi. Acha nisome magazeti ya Kichina. Nakumbuka tu kipindi kile cha Rashidi Anta kule, kipindi hicho miaka 1996. Ukiingia unakutana na kina Snake Eat Ma. Subin sauni. Subin sauni. Chengling. Snake Eat Monkey Dong. Feng.
Bwana mkubwa, sasa hizi ndugu yangu. Mimi hapa unaona natoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini nilichokikuta huko mimi nikasema ni bora nije tuongee kwa mimi zangu kumudu labda 80,000, 200,000, 300,000, milioni 8. Mimi nina uwezo wa kulipa milioni 8 mimi.
Kwa umepata ujasiri kuja kuzungumza na mimi baada ya kuzungumza na sheria.
Sasa kwa milioni 8 sheria naongea nao nini mimi? Acha kunikomoa bwana, wewe bado ni mshikaji wangu bwana, usinikomoe bwana. Mimi uwezo wa kulipa milioni 8 mimi sina bwana.
Wewe milioni 8 utaitoa.
Mimi sitoi.
Nakwambiaje, kwa kitendo ambacho umekifanya, kwa taarifa tu, kukufunga sikufungi, ila pesa utatoa.
Sasa mimi kilichonileta hapa nataka unifunge. Maana nikaona nikikaa kimya utaona kama nakukimbia. Mimi nimekuja hapa kukupa taarifa bwana, andika barua peleka mahakamani, nifungeni kuliko kutoa milioni 8. Mimi natoa wapi milioni 8 mimi?
Hii maajabu la. Alafu wewe nikikufunga nani ananilipa mimi?
Jamhuri.
Jamhuri inanisaidia nini kati wewe ndo mtumiwa wangu? Wewe unatakiwa ukae nje utafute hela. Kama una hela uza kibanda chako kile pale tugawane pesa.
Are you crazy? Yaani mimi niuze nyumba yangu kwa ajili ya kesi ya mwanao? Yaani niuze nyumba kabisa, nyumba ya ulisi, niitoe niiuze milioni 8 nikupe wewe milioni 8. Si bora unisubirie tu nizae mtoto wa kike naye uje umchukue kuliko mimi kuuza nyumba.
Unasemaje vitu vya kijinga mwanangu, vitu vya kijinga?
Mwanao ana thamani ya nyumba?
Ana roho yule. Tena usinichanganye nitakupiga. Usijichanganye kabisa. Mimi mwanangu nimemsomesha tangu mdogo mpaka pale, alafu unakuja unachezea chezea kile rahisi. Shughuli imekufa, mwanangu masomo yamekatika, alafu wewe siwezi kutoa milioni 8. Sijui nini. Anasema ni wewe natumia hela mimi.
Hii kumsomesha la kwanza mpaka la saba, kati serikali imetangaza watoto wanasoma bure.
Nini?
Watoto wanasoma bure, la kwanza hadi la saba watoto bure. Wewe hiyo hela milioni 8 umetumia vipi kwa hiyo miaka 7? Kumsomesha.
Hiyo bure si juzi tu. Mwanangu kazaliwa juzi huyu. Kazaliwa juzi. Tangu mwaka 2000 yuko la kwanza huyu. Unajua nguo ya shule namnunulia nani?
Ah, twende hiyo ya zamani. Sketi 5,000, shati 5,000. Ah, hiyo milioni 8 nafikaje?
Begi, madaftari.
10,000. Daftari moja 500, madaftari 7, 7,500.
Kila siku bukubuku.
Hata ukizijumlisha zifiki milioni 8 miaka 7.
Wewe usijichanganye wewe. Hapo najumlisha mpaka sikukuu zote, Krismasi, Idi, Idi Mosi, Muungano, vyote na vijumlisho momo. Nilikuwa nanunua nguo, kula ya humu ndani, mapilau yale kwa tunapika, makuku, masasomolo, mabata, yote najumlisha momo. Tunapata milioni 8 utaitoa. Na hela shughuli unatoa.
Sasa sikia nikwambie mwanangu, mimi ni bora unifunge, lakini swala la kujidanganya kwamba mimi nitatoa milioni 8 mimi apuju
Sasa mimi nakwambiaje, wewe usijifanya mjanja, hutaki kutoa. Hiyo hela utaitoa. Na usipoitoa sikufungi, ila nataka utatrend katika mitandao yote ya social network. Na watu wamevaa pale na wana nyota nyota zao pale. Tumelikamata hili kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike ambaye yuko darasa la 7. Hiyo jela miaka 60.
fresh. Tena sasa hivi kupelekwa jela dili. Yaani kwa kesi kama hizo hapo hizo ukipelekwa jela si una trend kwenye social network. Ukirudi vyombo vya habari vyote vinakuhoji wewe. Ukihojiwa siku mbili tatu unapata mwaliko unaitwa bungeni. Ukitoka bungeni kampuni endorsement zote unahojiwa wewe, unapata mikataba, unapata matangazo. Nipeleke jela.
Haya utaenda, utaenda.
Nipeleke mwanangu. Mimi silipi milioni 8.
Nakwambia hiyo hela utalipa.
Mimi silipi hela.
Unanikomalia?
Mwaliko Maria silipi.
Hela utailipa hiyo. Na ungetulia hapa kama mwanaume kweli uone ninachokufanya. Pumbavu wewe. Wewe unafikiri nasoma magazeti ya Kichina haya bure bure? Naji self defense. Ningeanza hapa na kutandika kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Napanda kama ngazi vile kaka kaka kaka. Yaani kama nafungua ile nani ile bottom ya chupa. Mjinga. Yaani kumbe mimi hapa nagombana na mbwa kitoto kiko hapa. Shenzi.
Umemwona bwanako nilivyombalasa eh? Hapa akanyagi tena hapa.
Sasa baba unavyomwambia auze nyumba, mimi nitaenda kuishi naye wapi?
Ha!